Karibu jijini Eldoret, jiji la tano nchini. Alhamisi jioni ungekaribishwa na sanamu hizi za kupigiwa mfano za wanariadha tajika, chemichemi ya maziwa na sanamu ya mahindi na ngano. Kwa umbali ungeona sanamu hizi ni za kupendeza ajabu, lakini kwa ukaribu zaidi huenda ukaangua kicheko baada ya kupigwa na butwaa kwa kazi ya sanaa iliyofanyika kuunda sanamu hizi.
Kichwa ni kubwa, mtu ni mkimbiaji ako na kichwa kubwa, sijui hata viguu zinakaaje. Wewe umeona mkimbiaji anakimbia hivi?
Picha hizo zilizoenea mitandaoni usiku wa Jumatano zikiibua gumzo, wa Kenya wengi wakitaka sanamu hizo kuondolewa mara moja, wakisema zitaleta aibu kwa mji huo uliotarajia kupandishwa hadhi saa chache tu baadaye. Na hoja zikiendelea kuibuliwa mitaani na mitandaoni. Kwenye karakana hii sanamu zingine za kutisha pia zilikuwa jikoni, mafundi wakiwa kwenye harakati za lala salama kuzitia nakshi. Uongozi wa mji huo ukilazimika kuondoa sanamu hizo usiku wa manane ili kuondoa aibu hiyo. Alhamisi mchana, sehemu ambayo sanamu hizo zilikuwa zimewekwa zikiwa zimesalia mahame, baadhi ya maafisa wa jiji wakionekana kuendelea kupaka rangi eneo hili la mzunguko wa Korosiot ambako sanamu moja lilikuwa limesimamishwa, sanamu hii ya mahindi ikibadilishwa rangi. Kaunti ya Uasin Gishu pamoja na usimamizi wa jiji aidha wakisema hawakutumia fedha zozote kutengeneza sanamu hizo na kuwa pia wao walishangazwa na kazi iliyofanyika.
And so various stakeholders actually adopted the roundabouts and promised that they were going to do something about it. The rest is history. We could not believe what we were seeing.
Usimamizi wa jiji ukisema sasa utapanga kutengeneza sanamu nyingine za kisasa zitakazoashiria sura ya mji wa Eldoret. Wakazi wa Eldoret wakielezea maoni yao.
Nyuma statue bado. Mtu mwiro yetu kama mtu kama Kipchoge sijaona statue yake.
Ile calabash ambayo imewekwa juu huko ni symbol yetu ya Wanandi ambaye ya Kalenjin yote ambaye tunatumia kunywa maziwa.
Emmanuel Too, Runinga Citizen.